ZumaridiNews TV.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Basi nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake, kwa kunionyesha haya siku ya leo ambayo ni tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2025. Ni maombi ya kutuliza ufahamu ya saa 8. Tuliingia saa 8 mchana. Basi tulianza kwa kujengwa na mtumishi wa Mungu, kisha tukaimba wimbo wa kuabudu. Baadaye kila mtu akaanza kuomba, ilikuwa ni maombi ya kuombea rohoni. Basi mimi niliweza kutuliza ufahamu kwa muda mrefu, nilijitakasa. Baadaye nikatakasa anga, nikaendelea sasa kuvunja, nimevunja mipango mibaya yote, nimevunja kwa muda. Baadaye sasa nikaa natakasa lile eneo ambalo watumishi wa Mungu wanatokea. Nimetakasa kwa muda, lakini kwa baadaye nikajiona niko sehemu hiyo. Nilipofika kama kawaida nikaa nimeona yani ile nguvu tu, nikaa nimefika ile eneo ambalo lina nguvu kubwa na ile sumaku ambayo imeshushwa na Mungu Baba pale ikawa inazunguka, na wale watumishi wa Mungu wako ndani ya ile nguvu, sasa inawazungusha huku radi zikipiga, ngurumo zikipiga. Niliendelea kushuhudia kwa muda, lakini kwa baadaye nikasikia sauti. Sauti nilianza kwa kusikia ikisema kwamba hii sasa, kipindi naona sasa nguvu ile inazunguka, inasogea, inakuja, ambayo ni watumishi wa Mungu akina Stephen Charles Kanumba pamoja na kundi lake na wenzie wote ambao wanatoka kwa awamu ya kwanza. Basi ile sauti ikasema kwamba tazama, hii ni historia ya ajabu sana. Tazama, ni historia ya ajabu ambayo haijawahi kuweko duniani kabla kuwekwa misingi ya dunia. Tazama, ni historia hii, ni historia yangu mimi Mungu. Ni historia ya kutisha, ni historia ya kutikisa dunia. Akasema tazama, ni historia ya ajabu ambayo dunia inakwenda kupata historia ambayo haijawahi kutokea duniani. Katika historia zote zilizopita hakuna historia kubwa kama historia hii. Hii ni historia ya kwanza na ya mwisho. Akasema kwamba kwani historia zimepita zingine zote, wanadamu walijua kwamba ni historia, lakini zile hazikuwa historia, ila hii ni historia ambayo inakwenda kutikisa ulimwengu mzima. Ni historia kuu imekuja katika mji wa Tanzania, imekuja katika nchi ya Tanzania, imekuja katika nchi ya Tanzania. Tazama, tangia sasa Tanzania inakwenda kuwa historia ya ajabu kati ya mataifa yote duniani, inakwenda kuwa na historia ya ajabu. Hii ni historia ya ajabu, ni historia ya ajabu. Hasa wakati huo nasikiliza sauti, lakini sikujua ni nani anaongea. Nikaendelea kusikia inaongea kwa mwangwi mkubwa sana, huku yani ukiwa unajirudia rudia kuongea, ni sauti ya kutisha inatoka na radi na ngurumo. Baadaye akasema mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye. Mimi ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo na mwisho. Mimi ni Alfa, mimi ni Alfa, mimi ni Omega, mimi ni Omega. Mimi ni mwanzo, mimi ni mwanzo, mimi ni mwisho. Tazama mwanadamu, mimi Mungu nimekuja sasa, nimekuja kubadilisha historia. Nimekuja mimi Mungu, nimekuja tangu mwanzo mimi Mungu, matendo yangu yanatisha kama nini. Tangu mwanzo mimi Mungu, matendo yangu yanatisha kama nini. Mimi ni mkuu, mimi ndiye niliyeumba mbingu nazo nchi. Mimi ndiye niliyemfanya mwanadamu kwa mkono wangu, mimi ndiye. Mimi ndiye, mimi ndiye. Tazama nimekuja mwanadamu, mimi ndiye niliyekuumba wewe uliye na mwili. Mimi ndiye niliyeumba wanyama, mimi ndiye niliyeumba mimea, niliyeumba wadudu, nimeumba ndege, nimeumba milima, nimeumba mito, nimeumba maziwa, nimeumba bahari. Mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye. Akasema mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye niko ambaye niko milele iliyopita na milele iliyopo, milele ijayo. Mimi ndiye, mimi ndiye niliyetenda kazi katika maagano yote yaliyopita. Leo hii nimekuja tena kwa kishindo, kwani nilinyamaza kimya kwa muda. Kwa muda nilinyamaza kimya, nilinyamaza kimya kwa muda. Wanadamu waliweza kufanya matukio ya ajabu wakijua kwamba wakiwadanganya wanadamu kwamba wanafanya matukio yangu mimi Mungu, wakisema kwamba matendo ya Mungu ni ya ajabu, yanatisha kama nini. Wakiendelea kusoma historia zao kwamba Mungu tangu mwanzo Mungu alitenda na Musa, Alianza, Mungu alikaa ndani ya Ibrahimu akatenda mambo makubwa sana akiwa ndani ya Ibrahimu. Alitenda ndani ya Musa. Musa alinyosha fimbo akawaongoza wana wa Israeli, akapiga maji, maji yakagawanyika, wana Israeli wakapita. Hao wanadamu wamekuwa wakihubiri, wamekuwa wakihubiri, wakihubiri. Hao wanadamu wanahubiri, ni maneno tupu yanayotoka ndani ya vinywa vyao, lakini mimi Mungu simo, mimi Mungu simo, simo ndani yao, simo ndani yao. Yuko wapi huyo Mungu aliyetenda hayo matendo? Mbona mnatoka mnaenda kwa shetani? Mbona mnatenda ya shetani? Je, mimi Mungu si ndiye niliyetenda kwa Musa? Mimi ndiye niliyetenda kwa Musa. Mimi ndiye niliyempiga Farao kwa mapigo 10. Mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye niliyekaa ndani ya Yoshua. Mimi ndiye niliyesimamisha jua. Mimi ndiye niliyesimamisha jua. Mimi ndiye, mimi ndiye niliyekaa ndani ya Elia. Mimi ndiye niliyeshusha moto. Mimi ndiye, mimi ndiye niliyeshusha moto. Leo hii nimekuja tena, nimekuja tena, nimekuja tena. Mwanadamu sikia, isikie sauti yangu, e mwanadamu uliye na mwili, e mwanadamu uliye na mwili, isikie sauti hii, isikie sauti hii. Mimi ni Mungu, nimekuja, nimekuja, nimekuja kwa upya tena, nimekuja kwa upya. Kwani nimenyamaza kwa muda, nimenyamaza kwa muda. Kila mtu alifanya mambo yake akisema ni mimi natenda, lakini kumbe alitenda shetani ndani yake. Kwani hao wanadamu wamekuwa wakinihubiri, wakihubiri Biblia zao wakisema Mungu anatenda, kumbe ni wao wanafanya matukio, wanaenda njia zingine. Akasema kwamba wananihubiri mdomoni tu, kwa maneno tupu tu, wanasema kwamba Mungu ana uwezo, Mungu anaweza, hakuna anachokishindwa. Mbona nimeshindwa kufanya kazi ndani yenu mpaka mnachukua hatua nyingine? Mbona nimeshindwa kutenda ndani yenu wakati mnanihubiri mnasema kwamba Mungu ni mkuu, matendo yake yanatisha? Yako wapi matendo yangu yanayotisha ndani yenu? Kama mimi mngekuwa mko upande wangu, mimi ningetenda ndani yenu, ningeleta matendo ya ajabu ndani yenu, ningetisha ndani ya wanadamu. Lakini sasa hivi mmekwenda kwenye miujiza ya shetani, mmekwenda kwenye miujiza ya shetani, mnawaonesha wanadamu, mnawadanganya wanadamu, mnasema kwamba ni mimi Mungu ninatenda, wakati mimi Mungu simo ndani yenu, simo ndani yenu, simo hata chembe ndani yenu, simo hata chembe ndani yenu. Tazama sasa, mimi Mungu nimekuja, mimi Mungu nimekuja, ninakuja kwa kishindo, ninakuja kwa kishindo, ninakuja na matendo yangu ya ajabu, matendo yangu ya ajabu, matendo. Mimi ni yule yule jana, leo na hata milele, sibadiliki wala sijawahi badilika. Akasema kwamba mimi nilitenda kweli, mnasema nilitenda ndani ya Musa, nilitenda ndani ya Ibrahimu, nilitenda ndani ya Nuhu, nilitenda ndani ya Joshua, nilitenda ndani ya Elia, nilitenda ndani ya watumishi mnaowasoma katika Biblia zenu, nilitenda. Akasema kweli nilitenda, nilitenda. Mimi Mungu ni wa matendo, mimi Mungu ni wa matendo, mimi Mungu ni wa matendo. Lakini nakuja sasa, nakuja na utukufu mkuu kuliko ule utukufu wa mwanzo. Ninakuja na utukufu mkubwa, nakuja na utukufu mkuu. Tazama mimi Mungu jinsi nilivyowapiga chenga wanadamu. Nimekuja katika mazingira ambayo mwanadamu hawezi kuyakubali wala kuyadhania. Nimekuja, nimeushusha uungu wangu kwa mwanadamu aliye mnyonge, ambaye mtu yeyote akimtazama hawezi kuzani kwamba Mungu amekaa eneo hilo. Ni lazima ataziaki, ni lazima ataziaki. Lakini mimi Mungu tangu mwanzo natembea na kinyonge, natembea na kidhaifu, natembea na mwanadamu aliye mdhaifu, ambaye kwa mtazamo wa kibinadamu huwezi ukajua kwamba mimi Mungu niko ndani yake. Lakini leo hii nimekuja kwa mwanadamu, nimekuja ndani ya mwanadamu ambaye ni dhaifu, ambaye hana chochote kwa mtazamo wa kibinadamu, hana utajiri wa kimwili, amezaliwa sehemu ambayo haina chochote, amezaliwa sehemu ya dhiki, amezaliwa sehemu ambayo haina kitu chochote kile kibinadamu. Ni mwanadamu aliyedharaulika, ni mwanadamu aliyeonekana hafai machoni pa wanadamu, ni mwanadamu aliyekuwa anadhihakiwa na wanadamu, ni mwanadamu ambaye hakufaa, hata ungemtazama usingeweza kujua kwamba Mungu yumo ndani yake. Lakini mimi Mungu ndiye niliyempenda, mimi Mungu ndiye niliyempenda, na ndimo nilipoushusha uungu wangu mimi Mungu. Nimeshusha uungu wangu mimi Mungu, nimeushusha uungu wangu mimi Mungu ndani ya mwanadamu ambaye hata kwa sasa kwa mtazamo ukimuona unaweza ukamuona mwanadamu wa kawaida, unaweza ukamtazama kama ni mwanadamu wa kawaida, lakini mimi Mungu nimekaa mzima mzima, nimekaa mzima mzima, nimekuja kurudisha matendo yangu makuu, nimekuja kurudisha uungu wangu. Mimi ni Mungu ninayetisha, Mungu ninayeogofya, mimi ni Mungu mwenye maajabu, mimi ni Mungu wa ajabu na maajabu, mimi ni Mungu mwenye maajabu. Sasa ninakuja na maajabu yangu duniani, ninakuja na maajabu yangu duniani ambayo mwanadamu hataweza kustahimili kuutazama uso wangu. Tazama, kila jicho linakwenda kuniona sasa. Umefika wakati kila jicho linakwenda kunitazama na kila ulimi utanikiri kwamba hakika Mungu nimerudi duniani. Kila ulimi utanikiri kwamba hakika Mungu umerudi duniani, na kila jicho litaniona, kila jicho litaniona, kila jicho linakwenda kuniona. Wanadamu mnakwenda kuniona kwa jicho lenu, mnaenda kuniona, mnaenda kunitazama. Nimerudi sasa, nimerudi, nimekuja na kishindo. Tazama matendo yangu ninayokuyaleta duniani, tazama matendo yangu ninayotaka kuyaleta duniani. Ni matendo ya ajabu na ni historia ya ajabu ambayo haijawahi kutokea na wala haitakuja kutokea. Hata ungejaribu kuiga wala hautaifikia. Historia hii ni historia kubwa sana, ni historia ya ajabu. Ninakuja mimi Mungu na tayari nimekwisha kufika, tayari nimefika na matendo yangu, nimefika, nimefika mimi Mungu, nimefika mimi Mungu, nimefika kwa kishindo, nimefika kwa kishindo, nimefika kwa kishindo. Muda huo sasa nikamwona Mfalme Zumaridi amesimama pale. Kule mwanzo nilikuwa nasikia tu sauti iliyokuwa ikiongea. Sasa nikamwona Mfalme Zumaridi amesimama mbele yangu pale pale kwenye ile ile nguvu, amesimama. Akasema, tazama huyu mwanadamu, kwa akili ya kibinadamu unaweza ukatambua kwamba mimi Mungu nipo. Mimi Mungu nimejifinyanga mzima mzima, nimeshuka na kiti changu cha enzi, nimeshuka na mamlaka yangu, nimekaa ndani ya huu mwili, nimekaa mzima mzima, sijashuka nusu wala robo, sijashuka nusu wala robo, nimeshuka nikiwa mtu mzima, nimeshuka nikiwa kitu kizima ndani yake, nimejaa, nimeutawala mwili wake, nimekaa mimi Mungu na matendo, nimekuja na uungu wangu, nimeuleta utawala wangu ambao tangu mwanzo mimi Mungu ni mtawala, lakini alitawala yule shetani. Shetani alitawala, alionekana kuwa mtawala. Wakati huo nimenyamaza kimya mimi Mungu, nikajifanya kama simuoni, lakini umefika wakati nimeshusha utawala wangu mimi Mungu, nimeshuka na kiti changu cha enzi, nimeshuka na utukufu mkubwa ambao hakuna mwanadamu atakayestahimili utukufu huo. Ni utukufu wa ajabu, ni utukufu wangu mimi Mungu, ni utukufu ambao ni wa ajabu wa maajabu, ni maajabu, ni maajabu, ni maajabu, ni maajabu, ni maajabu, ni matukio ya dabodabo, ni matukio ya dabodabo, ni matukio ambayo yatashangaza dunia, yatawashangaza hata ninyi mliokuwa mkiwadanganya wanadamu, mkisema kwamba nimewatuma mimi, mkisema kwamba Mungu ni wa matendo, Mungu ni wa matendo, na huku mnatenda yale ya kishetani, yatawashangaza. Haya ni matukio ya ajabu. Tazama haya matendo, tazama haya matendo. Nika sasa anasonta sasa kwenye ile nguvu ya wale watumishi wa Mungu wakina Stephen Charles Kanumba. Tazama haya matendo, tazama haya matendo. Je, kuna mwanadamu gani? Kuna mwanadamu gani? Je, kuna mwanadamu gani alishaweza kutenda matendo kama haya? Hayupo mwanadamu ambaye alishawahi kutenda matendo haya. Haya ni matendo mapya, ni matendo mapya, ni matendo ambayo hajawahi kutendwa kabla kuwekwa misingi ya dunia. Hajawahi kutokea, na hakuna mtumishi niliyemtuma aliyetenda matendo kama haya. Kila mtu alitenda kwa wakati wake, na wakati huu nimeshuka mimi mwenyewe. Matendo ni makubwa, ni matendo ya ajabu, ni matendo yanayotisha, ni matendo ya kusisimua, ni matendo ambayo mwanadamu hataweza kulala, hatapata usingizi. Mwanadamu atabaki na tafakari, mwanadamu atatafakari. Wapo ambao watatafakari mpaka watapitiliza, watajikuta wanaondoka, wanaiacha miili yao kwa sababu ya matendo yanayokuja. Ni matendo ya ajabu, ni matendo ya ajabu. Akasema hivi, wewe mwanadamu unaisikia sauti hii, ambaye njia zako ziko kinyume na mimi Mungu, kupitia sauti hii ninayoitoa, geuka mara moja, kwa sababu mimi Mungu ninakuja. Kwa sababu Mungu tayari nimeshafika, geuka mara moja. Wewe uliye na njia nyingine, wewe unaitumia jina langu ukisema kwamba yani matendo unayatenda ni ya kwangu mimi, kumbe unatenda matendo ya shetani. Umejiunga katika mitandao ya kishetani, ukisema kwamba unatoa miujiza, unasema hii ni miujiza ambayo alitenda Yesu na mimi nimetenda miujiza hii. Akasema kwamba geuka mara moja kabla siku yangu sijaitimiza. Geuka mara moja. Wewe mwanadamu unayedanganya wanadamu, geuka mara moja, geuka mara moja. Unaisikia sauti hii leo, geuka mara moja, geuka mara moja. Unirudie mimi Mungu, nirudie mimi Mungu kabla sijaachilia matukio yangu, kabla sijaachilia matendo yangu makuu, kabla sijaachilia utukufu wangu mimi Mungu duniani. Geuka mara moja, geuka mara moja, geuka nirudie mimi.
Nafasi bado unayo. Geuka mara moja, geuka mara moja. Mwanadamu utalia usipogeuka, utalia kilio cha kusaga meno, utalia, utalia mwanadamu usipogeuka. Geuka mara moja. Mimi Mungu nasema geuka mara moja, huku radi zikiendelea kupiga, ngurumo zikipiga, anasema geuka mwanadamu, geuka. Hii sauti ninaituma kwa wanadamu wote wenye mwili na wanadamu wote wenye miili, naituma hii sauti kwenu. Geuka mara moja. Wewe uliye na njia mbaya, acha matendo mabaya, acha njia mbaya, nigeukie mimi Mungu, nigeukie mimi Mungu, kwani wakati umefika. Mimi Mungu nimekwisha kufika. Je, nitakukuta uko katika hali gani? Je, ninakukuta uko kwenye matendo gani? Geuka we unaidanganya wanadamu. Geuka, geuka mara moja kabla sijafika mimi Mungu, kabla siku yangu haijatimia. Geuka mara moja, geuka, acha njia zako, kwani nafasi bado unayo, nafasi bado unayo. Mimi Mungu, mimi Mungu nimejifinyanga ndani ya mwili huu, nimejifinyanga ndani ya mwili huu. Akasimama akaa anamuonesha mfalme akasema, nimejifinyanga mzima mzima, nimejifinyanga mzima mzima. Alidharauliwa, alidhihakiwa, alipigwa mawe, akasema alinyanyaswa, alisulubiwa, akasema alisulubiwa. Mkamsulubisha mkijua kwamba ni mwanadamu, mkamtukana, mlimbeza mkijua kwamba ni mwanadamu. Lakini mimi Mungu nimejificha, mimi Mungu nimejificha, mimi Mungu siku zote huwa najificha, mimi Mungu siku zote huwa najificha. Na mwanadamu huwezi ukajua usipokuwa na ufahamu wangu mimi Mungu, huwezi ukajua, huwezi ukajua sehemu ambayo mimi Mungu nipo, huwezi ukajua. Utadhihaki, utatukana, utamaliza matusi yote, lakini mimi Mungu nakuwa niko ndani ya huyo mwanadamu. Akasema kwamba mimi Mungu nimejifinyanga mzima mzima. Sasa mliye mdharau, mliye mtukana, mliye muona hafai, mliye tukana matusi yote mkayamaliza, huyu ndiye anaenda kuwa Mungu wenu, huyu ndiye anakwenda kuwa Mungu wenu, huyu ndiye anakwenda kuleta maajabu, anakwenda kusimama juu ya uso wa dunia. Huyu ndiye niliyemchagua, niliyependezwa naye, na ndiye niliyekaa ndani yake, na mimi ndipo nilipofinyanga uungu wangu. Mimi ndiye, huyu ndiye niliyependezwa naye, mimi Mungu nimeufinyanga uungu wangu ndani yake. Na mnakwenda, na kila mwanadamu atakwenda kushuhudia uungu, kila mwanadamu anakwenda kushuhudia matendo yangu mimi Mungu nitakayoenda kuiachilia juu ya uso wa dunia, juu ya uso wa dunia, na kwenda kuachilia matendo makubwa, matendo ya ajabu. Kwani watu walibaki na ziaka, wanadamu waliziaki mpaka wakaanza kusema kwamba kama kweli Mungu yupo, mbona tunakuwa hivi? Mbona Mungu hatumuoni? Mungu yule aliyetenda kile kipindi kile. Mungu anasema kwamba alitenda kwa Elia, alitenda sehemu fulani, alitenda kwa watumishi wale waliopita. Ina maana Mungu alikuwa ni wa wale tu, Mungu alikuwa ni wa wale, Mungu alikuwa ni wa Ibrahimu, Mungu alikuwa ni wa Yesu Kristo tu, Mungu alikuwa ni wao. Ina maana sisi mbona Mungu hatuoni? Mungu hatumuoni, Mungu hatumuoni. Watu wameamuliwa kufunga bila kupata majibu yoyote yale. Ina maana mtu yeyote akasema kwamba kwanza mtu anaye liita jina langu mimi Mungu, au anaita jina la Yesu, anayeita hana chochote kile, huwa hana mafanikio yoyote yale. Lakini yule akasema, kwani wanadamu wengi huwa walikuja kabisa kunitafuta mimi Mungu kweli katika roho na kweli, lakini kwa sababu mimi Mungu nilikuwa nimeshanyamaza na nilikuwa bado naandaa mipango yangu, mimi Mungu bado sijashuka duniani, bado sijatafuta mtumishi wa kwenda kuniwakilisha duniani, nilinyamaza kimya. Hivyo mwanadamu aliniita, mimi sikumuitikia, na ndio maana ikafika hatua akaenda njia zingine, ndipo pale akaenda kutafuta njia za panya ili aweze kufanikiwa. Lakini mimi Mungu nimekuja sasa, nimekuja, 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 wakati wangu umefika, nimekuja na kwenda kunyamazisha kila kitu, na kwenda kuzimisha sauti zote za shetani, na kwenda kuzimisha, naenda kunyamazisha matukio yote aliyokuwa anajifananisha na mimi Mungu, na kwenda kuyanyamazisha. Japo aliyafanya lakini hakuyafikia. Matendo ninayokwenda kuyatenda mimi Mungu ni matendo ya ajabu, ni matukio ya ajabu ambayo nakwenda kuyaachilia juu ya uso wa dunia. Yani aliongea mambo mengi. Yani aliongea mambo mengi. Sauti ya Mungu ilijirudia kwa muda mrefu sana, yani kwa utisho mkubwa, kwa ngurumo mpaka mwisho. Basi sauti hiyo ikawa imekata, sikuweza kusikia tena hiyo sauti. Niliendelea tu kusikia nguvu ikinizungusha ndani ya mwili wangu, huku nikiendelea kutafakari sauti ya Mungu Baba nikisema kwamba hakika, kwanza kuna mwanzoni alianza kusema kwamba mwanadamu, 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 tukio linalokuja ni tukio la ajabu sana, ni tukio la ajabu sana. Kibinadamu mnaweza mkaona kwamba ni kawaida, Akasema hata ninyi mnaoomba mnaweza mkaona kwamba tukio la kawaida, lakini nawaambia ni tukio la ajabu, ni tukio kubwa, ni tukio zito, lina uzito zaidi ya uzito, yaani limebeba uzito mara uzito. Ndio sauti aliyoniambia mwanzoni, akasema ni tukio ambalo limebeba uzito mara uzito, ni zito kabisa, ni zito kabisa ambalo linakuja, ni tukio zito sana, tukio zito sana. Basi nilimtafakari Mfalme Zumaridi kwa kweli. Watumishi wa Mungu, mimi sina la kuongea, namshukuru tu baba yangu kwa haya ambayo amenionyesha. Sifa na utukufu zimrudie yeye milele yote.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.